ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة الكرام، katika darsa ya leo tunaendelea na yale ambayo ilikuwa tumeanza katika tafsir ya aya ya 16 min surati Qaf, na tulikuwa tumeanza kuzungumzia masala chini ya neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, na tunajua kile ambacho kinamtia wasiwasi nafsi yake huyo mwanadamu. Tuko katika tafsiri ya neno wasiwasi, na tukaelezea kwamba wasiwasi katika lugha ya kisheria inakuja kwa maana tatu, au inakusanya mambo matatu. Awalan, bimaana hadithi nafs. Wasiwasi aina ya kwanza ni mazungumzo katika nafsi ya mwanadamu, yale mazungumzo yanayopita katika nafsi yake, yeye mwenyewe aihadithie nafsi yake na azungumze nayo moyo wake, yale mambo yaliyoko katika nafsi. Tukazungumza masala haya katika darsa iliyopita kabla ya darsa ya leo, na tukaelezea ile haram, vigawanyo au daraja za maqasidu au maratibu alqasd, maratib alqasd. Tukaona kwamba hadithu nafs inaingia katika daraja ya tatu katika maratib alqasd. Awalan alhajis, thumma alkhatir, thumma hadith an-nafs, thumma alham, thumma alazm. Zinakwenda namna hiyo kwenda juu. Halafu tukazungumzia ahkam za hadithu nafs mpaka mwisho. Kisha tukaanza mazungumzo kuhusu wasiwasi ambao unatokamana na shaitani. Shaitani anaingia katika nafsi ya mwanadamu na ampe baadhi ya mawazo na fikra, bila shaka ni fikra ambazo sio za sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathubutisha maneno haya katika surat An-Nas na aya nyinginezo. Katika surat An-Nas ukisoma, Mola Azza wa Jalla anasema kuanzia aya ya 4, min sharri alwaswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas. Huyo khannas ambaye kazi yake anatia wasiwasi katika mioyo ya watu, na kazi hiyo inatokamana na majini, minal jinnati wanas, na vile vile kutokamana na wanadamu. Ule wasiwasi unaotokana na shetani vile vile umekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima rawahu at-Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Na maana ya hadithi hii tulisoma katika darasa iliyopita. Maana yake ni kwamba katika nafsi ya mwanadamu kuna mivuto au mivutano aina mbili. Kuna mvutano wa kwanza unaotokamana na malaika, na wa pili unatokamana na shetani. Mtume akaziita lamma. Kwa hivyo katika nafsi ya mwanadamu ndani yake kuna lammatan, lamma min ash-shaytan wa lamma min al-malak. Kila mmoja anavuta upande wake. Huyu shaitani akuvute katika mambo ya shari na akupelekee katika kukadhibisha haki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku malaikatur Rahman anakuvuta katika khairi na anakupelekea katika kusadikisha yale mambo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tukaenda mbele vile vile tukaona kwamba wasawis ash-shaytan zinabeba sura mbili.
Sura ya kwanza yakunu min jihati at-talbis, yani shaitani aje awaambie watu wafanye mambo ambayo dhahiri yanaonekana ni mambo mazuri, lakini ukweli wake ni kwamba ni mambo ya shari na ni mambo mabaya. Na sura ya pili bitahriki al-khawatir ila al-ma'siyah, ni shaitani atukue fursa ya yale mawazo yanayopita katika nafsi ya mwanadamu ayapeleke katika kufanya maasi. Ama sura ya kwanza min jihati talbis, tukaona kwamba shaitan na Iblis anakuja kufanya kazi yake ya talbis juu ya watu sampuli nne katika wanadamu. Anawafanyia talbis alulama na duat na mashaikh na wengineo, kuja kuleta sura ya jambo ambalo laweza kuonekana ni khairi nje yake, kumbe ukweli kwamba ni jambo lilikuwa ni jambo la shari. Vile vile talbis ala al-ubad, shaitani anayo tabia ya kuja kwa watu wanaopenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu awaletee mambo ambayo hayamo, mambo yasiyofaa, watu hawa wayafanye chini ya tamko la ibada au chini ya sura ya ibada. Vile vile anafanya shaitan talbis kwa ulat al-umur wasalatin walmuluk walhukam, wale watu walio na utawala, wanaotawala. Vile vile shaitani anawafanyia talbis. Wa rabi'an talbisuhu ala al-awam, shaitani anafanya talbis juu ya watu wa kawaida wasiokuwa na elimu. Aje shaitani akuambie jambo hili fulani ukilifanya ndani yake utapata faida moja, mbili, tatu, mambo mengine kama hayo, kama vile unavyoona leo katika maisha ya watu. Darasa iliyopita tulipiga mfano wa wale Waislamu waliokuja katika vyombo vya habari na kufanya mambo ambayo hayafai, pamoja na kwamba watatoa sababu moja, mbili au hata 10 au 15, lakini hakuna hata sababu moja ambayo itakuwa imesimama katika msingi wa kisheria. Na hiyo ni kazi ya Iblis, na inafanywa leo na Waislamu kwa wingi katika nyanja mbalimbali na sehemu mbalimbali za maisha yao. Katika maharusi za Waislamu mambo haya yameenea kwa wingi, talbis ash-shaytan au Iblis ala al-awam. Zaidi utaipata katika mambo ya harusi. Katika mambo ya harusi kuna mambo ya ushirikina yanafanywa kwa wingi, na yanafanywa chini ya jina la Uislamu. Watu waone kwamba haya mambo ni mambo yamo katika Uislamu, hizi ni ada ziko katika Uislamu, ili hali ni mambo ambayo hamna. Na ukiyafuatilia fuatilia utaona kwamba ni mambo ndani yake ni mambo ya ushirikina. Lakini wengi katika Waislamu leo wanafanya mambo haya, ingawa baadhi yameanza kuondoka kidogo kidogo, kidogo kidogo yameanza kuondoka, lakini ziko baadhi ya sehemu ambazo mambo haya bado yanaendelea, na shetani anaendelea kufanya kazi yake ya talbis ala alawam. Na hii ni jumla ya wasawis ash-shaytan ala bani al-insan. Vile vile tukaangalia kazi ya Iblis au wasiwasi wa Iblis katika sura ya pili, tahrikul khawatir ila al-ma'siyah. Iblis au shaitan kutumia fursa ya yale mawazo yanayopita katika nafsi ya mwanadamu. Leo mwanadamu kila mmoja anayo mawazo yanayopita katika nafsi yake. Shaitani kazi yake ni atukue yale mawazo ayafanye kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu cha Ighathatul Lahfan, ayageuze yale mawazo ayafanye kama tembe za mmea unapopandwa katika ardhi. Kwa hivyo anapanda ile tembe, halafu anainyunyizia maji, kisha inakuwa inatoa mti, inatoa mmea, halafu inakwenda mpaka inatoa mazao. Hivi ndivyo inavyokuwa kazi ya shetani. Kwa hivyo inaanza na badhra. Badhra tembe inapandwa katika ardhi, halafu nyanyuziwa maji, kisha inakuwa. Wazo ambalo linakuja katika nafsi ya mwanadamu mfano wake na Iblis ni kama mfano wa tembe ya mmea.
Kwa hivyo ardhi katika lugha ya Ibn Qayyim, ardhi ni moyo wako na nafsi, na tembe ni lile wazo linalokuja katika fikra yako, na anayefanya kazi ya kumimina maji ni sheitani na Iblis. Kwa hivyo Iblis anakuja na nyunyiza maji, ile fikra inaendelea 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 namna hiyo. Ndio maana ukaona wengi katika vijana wa Kiislamu wa kiume na wa kike, na wala sio vijana peke yake, bali hata baadhi ya watu wazima wanafanya mambo mengi ya makosa ambayo asili yake ilikuwa ni fikra. Fikra ndogo ilikuja ikaingia kama tembe ya mmea ya mazao inapopandwa katika mti. Sasa ni kwa sababu shaitani aliikuza ile tembe, ikakua ikakua mpaka ikatoa mazao, na mazao ndio yale maasi ambayo anayefanya mwanadamu. Watu baadhi ya ndugu zetu waliuliza siku tulizungumza masala haya, tutajikinga namna gani na ni zipi njia za Muislamu kuokoa nafsi yake na mambo kama haya, iwe sawa sawa ni ile wasiwasi aina ya kwanza au hii wasiwasi aina ya pili. Talinda namna gani moyo wa Muislamu na mawazo yake na fikra zake ili zisifike mpaka daraja hii ambayo shaitani anataka kumpeleka mwanadamu ndani yake. Leo kijana wa Kiislamu mathalan anaweza kukaa akapata fikra mbaya. Mara nyingi inatokea kwamba ile fikra mbaya kijana wa Kiislamu haiondoi. Kwa hivyo inaanza kukua, inakuwa inakuwa, inapata nguvu na inaendelea mpaka inageuka, inapanda daraja mpaka inafika katika hali ya azima. Ikifika katika hali ya azima, ndio pale unaona kijana anaanza kuchukua action. Na action ima iwe waliyadhu billah mambo ambayo hayafai, kama ni starehe itakuwa ni mambo ya zina. Na zina sio zina peke yake mtu kwenda kulala na mwanamke asiyefaa au asiyekuwa wa halal. Zina iko na daraja nyingi. Kuna zina nyingine ambayo inafanywa kwa wingi na sehemu kubwa ya watu katika mujtama, inaitwa zina al-yad. Zina al-yad, uzinifu wa mkono. Na haya inafanywa na wengi katika mabarobaro wa kiume na wa kike. Zina ya mkono. Haya yote yanatokamana na yale mawazo ambayo mwanadamu aliyashiriki. Sasa inakuwa ilikuwa ni wazo ambalo lao Muislamu angefuatilia ule mpangilio uliopangwa na wanazuoni wa Kiislamu, labda angesalimika bimashiatillahi wa tawfiqin minhu. Lakini kwa sababu ameyashiriki yale mawazo na zile fikra, na hii ndio jambo ambalo sheitani yuataka kumpeleka Muislamu, anaingia katika matatizo. Anaingia katika matatizo. Na balaa hiyo, balaa ya zina al-yad, katika utafiti wa wanazuoni na wataalamu, si siku yake leo, ingekuwa siku yake ningeonyesha zile research za wanazuoni wanafanya. Ni inafanya kazi katika ubongo wa mwanadamu na inaathiri kama inavyoathiri drug. Athari ya uzinifu wa mkono. Sijui kama mshaelewa uzinifu wa mkono, wale barobaro ambao wanasikiza maneno haya. Uzinifu wa mkono kwa lugha ya Kiarabu wanaita istimna, na katika lugha zingine kama za Kiingereza wanaziita masturbation na nyinginezo. Athari yake katika ubongo wa mwanadamu, athari yake inasababisha athari sawa sawa na athari ya drug. Ndiyo maana ukaona kijana wa Kiislamu anaingia katika mlango huo si rahisi kutoka, kama vile drug. Kijana wa Kiislamu leo akiingia katika mambo ya drug, mambo ya drug na madawa ya kilevi, madawa ya kulewesha, si rahisi kutoka, kuwa ngumu kabisa, ngumu kabisa, mpaka wengine wanapelekwa rehabilitation center, anarudi tena, anarudia pale pale, kwa sababu imeingia ndani ya damu kabisa, imeathiri ubongo na structure ya ubongo inabadilika kwa sababu ya athari ya mambo kama hayo. Kwa hivyo tuje katika Ma huwa al-ilaj? Dawa iko wapi? Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala anatupa njia 10 za mwanadamu kujilinda na mambo kama hayo. 10 turuq lihirasati al-khawatir wa hifdhiha, njia 10 za kulinda mawazo katika moyo na fikra, kuzilinda ili Muislamu apate kusalimika asifike katika hayo mambo ambayo hayafai. Ahaduha, anasema Ibn Qayyim, al-ilmu al-jazim biittila'i ar-rabb ta'ala wa nadharihi ila qalbik wa ilmihi bitafsili khawatirik. Hiyo ni njia ya kwanza. Muislamu ajue elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale ambayo yaliyoko katika nafsi yake na yaliyoko katika moyo wake. Ujue tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lam ma fi qalbik wa ya'lamu ma fi khatirik. Thaniyan, hayauka min Allah, haya yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiasi gani? Muislamu akizingatia haya ambayo yuwapaswa na yuwatakiwa kuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kuilinda nafsi yake na kuyalinda yale mawazo yanayokuja katika moyo wake na nafsi yake. Alhaya min Allah azza wa jalla. Na kila Muislamu au Waislamu wanatofautiana katika daraja zao za haya. Wako wale ambao wana haya kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si rahisi Muislamu kuingia katika mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo hayafai, ili hali wajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu wa yara, anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajua haya anayoyafanya huyu mwanadamu. Thalithan, ijlaluka lah an yara mithla tilka alkhawatir fi baytihi alladhi khalaqahu lima'rifatihi wa mahabbatihi. Ni kiasi chako cha kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi cha kwamba Muislamu utakuwa na aina gani ya mawazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona hayo mawazo yaliyoko katika nyumba yake aliyoiumba. Nyumba ipi Mwenyezi Mungu ameiumba? Nyumba ambayo ni moyo aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili imjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na impende. Moyo umeumbwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lengo lake kubwa ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban liman? Lillah. Kwa hivyo moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa mu'min ameuumba ashaddu hubban laysa li ayi ahad bal lillahi azza wa jalla wahda, wa laysa li ayi shay bal lillahi azza wa jalla wahda. Moyo wa mu'min unatakiwa unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaddu hubban. Lakini kama moyo haujafika daraja hiyo ya kumpenda Mwenyezi Mungu ashaddu hubban, bado haujakuwa moyo wa mu'min. Sababu Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Sasa ikiwa moyo wa mwanadamu ashaddu hubban lighairi llah, haujakuwa moyo wa mu'min. Moyo wa mwanadamu leo ashaddu hubban lilmal, ashaddu hubban lilfulus, ashaddu hubban lilharth, ashaddu hubban lilnisa, ashaddu hubban lishahawat. Ushakuwa moyo wa mu'min bado. Haya mengine yote yanakuja baadaye. Lakini awalan qabla kulli shay an yathbuta almuslim ala hubbi Allah azza wa jalla. Awalan, kwanza kabisa inaanza hiyo. Kwa hivyo hiyo ndiyo test ya tatu. Kiasi gani wewe umemtukuza Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako? Mwenyezi Mungu anachukua share gani katika moyo wako? Wako Waislamu ambao Mwenyezi Mungu katika moyo wake ni share ya 5% au 10 au 20, wengine 30, wengine 1. Naye watamka shahada la ilaha illa Allah, na yuwasali na yuwafunga, lakini Mwenyezi Mungu bado hajachukua the biggest share katika moyo wake wa mahaba katika zile 100%.
Wewe mwenyewe kaa ujiulize swali hili, mimi katika moyo wangu Mwenyezi Mungu ni percentage kiasi gani mahaba yake katika moyo wangu? Nampenda Mwenyezi Mungu kiasi gani katika moyo wangu? Kila mmoja ajiulize swali hilo binafsi, ajibu yeye mwenyewe binafsi. طيب، بعدين الرابع خوفك منه أن تسقط من عينه بتلك الخواطر. Ni wewe Muislamu kwamba una hofu usije ukaanguka mbele ya nadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mawazo kama hayo ulionayo. Uwe na hofu kiasi hicho. Yani kaa wewe Muislamu ujiulize, mimi nikianza kufikiria mambo machafu, nikianza kufikiria hizi khawatir na hizi afkar na hizi tasawurat ambazo hazifai, mimi nitakuwa na daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati yeye yajua kilichoko ndani ya nafsi yangu na yuwaona na anajua kunaendelea nini katika moyo wa mwanadamu? Mwenyezi Mungu atakuangalia kwa mtazamo gani wewe ikiwa fikra zako ni fikra ya mambo ambayo ni machafu au mambo ambayo hayafai. Khamis, itharuka lah an tusakina qalbak ghayra mahabbatihi. Ni ithar. Ithar ni kwamba Muislamu unatanguliza kitu badala ya kitu kingine. Niwape mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu kuwasifu Ansar wa Madina, anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim ish khasasa. Ansar wa Madina walikuwa wakitanguliza nafsi za Muhajirin, wakiwatanguliza Muhajirin mbele ya nafsi zao, pamoja na kwamba wao walikuwa wana shida na walikuwa wana njaa, khasasa, wana tabu, lakini waliwatanguliza Muhajirin kabla ya nafsi zao. Inaitwa ithar, na hii inatakiwa kwa Muislamu katika umuri dunia, an tu'thir ala ghairik. Kwa hivyo unamtanguliza yule mwenzako katika mambo ya kidunia ili apate, na hiyo ni daraja ya juu kabisa ya iman. Sio kila mtu anafika daraja hiyo. Katika mlango huu, itharuka lillahi azza wa jalla an tusakina qalbak ghaira mahabbatihi, itakuwa wewe umetanguliza mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako, ili huyo mwingine uliyemtanguliza atukue sehemu ya mahaba badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii itakuwa ni ithari ya makosa, kwa sababu haifai kumfanyia Mwenyezi Mungu ithar katika mahaba, ati utangulize kitu kingine badala ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asadis, khashyatuka an tatawallada tilka alkhawatir fatakula ma fi alqalbi min aliman wa mahabbati Allah azza wa jalla fatadhhab bihi jumlatan wa anta la tash'ur. Ni uwe na hofu kwamba yale yatakayozaliwa na mawazo machafu na mawazo mabaya na fikra mbovu ambazo zinakupelekea wewe kufanya maasi, ujue kwamba yanakula ile imani iliyoko ndani ya moyo wako. Kila wazo baya linapopita na unapoliwata linakuwa katika moyo wako, linaendelea, ujue inakula katika imani, imani inapungua na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakwenda jumlatan kwa jumla, wa anta la tash'ur, na wewe hujui. Kila mawazo yanapoendelea na yanapozidi katika moyo wako, linakuja wazo bovu na wazo baya, wazo chafu linapita katika moyo wako ambalo halifai, badala kulipitisha ukasema kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. La, wewe unalipeleka, inaendelea, linakuwa linakuwa linakuwa, na imani inaliwa. Kwa hivyo huko inazidi na imani inapungua na mahabbatullahi azza wa jalla vile vile inakwenda. Sabian, an ta'lam anna kulla khatirin minha fahuwa habbatun fi fakhin mansubin lisaidika wa anta la tash'ur. Anasema Ibn Qayyim, ujue kwamba kila wazo Ambalo linapita katika moyo wako, ujue hilo wazo ni tembe ambalo shaitan na Iblis anakuwekea katika mtego. Fakh, mtego amekuwekea. Ukiingia katika mtego, shaitani anavuta mtego wake, anakuchukua. Lisaidik, anakuchukua katika mtego, wa anta la tash'ur, na wewe ilhali hujui kazi hiyo ambayo shaitani anaifanya. Athamin an ta'lam anna tilka alkhawatir الرديئة لا تجتمع وخواطر الإيمان، لا تجتمع وخواطر الإيمان ودواعي المحبة والإنابة. Ujue kwamba hayo mawazo yasiyokuwa mazuri, hizo fikra zisizokuwa za sawa, fikra za shahawat almuharrama, fikra za mambo haya mabaya yanayokuja katika moyo, yanayokuja katika nafsi, uende ukafanya mambo yasiyofaa na mambo mengine kama hayo mengi. Anasema Ibn Qayyim, la tajtami'u hiya wa khawatir al-iman. Wa khawatir al-iman, hii wao inaitwaje katika lugha? Katika wao, katika wa khawatir al-iman, madha yusamma wao ايش؟ Ha, wako wapi wataalamu wa lugha? Wa khawatir al-iman yusamma madha wao? Yusamma wao al-ma'iyya. Wao المعية، يعني لا تجتمع هي مع خواطر الإيمان، مع خواطر الإيمان. Haya mawazo machafu anasema Ibn Qayyim hayapambani, hayakai pamoja na mawazo ya iman, hayakai pamoja. Lazima moja itaondoka, lazima moja itaondoka, hazikai pamoja. Kuna vitu viwili ambavyo haviwezi kupambana pamoja katika moyo wa Muislamu, kwa sababu zinaitwa dhiddan, ni vitu opposite, havikai pamoja katika moyo wa Muislamu. Mahabbatullah azza wa jalla au khawatir al-iman ma'a khawatir al-sayyi'a, hazikai pamoja katika moyo wa mu'min. التاسع أن تعلم أن تلك الخواطر بحر من بحور الخيال لا ساحل له، فإذا دخل القلب في غمراته غرق فيه. Ujue kwamba hayo mawazo unayofikiria katika nafsi yako, yanayopita katika fahamu yako na ubongo wako, ujue ni bahari min buhuri alkhayali, katika bahari za imagination, bahari za fikra, bahari kubwa ambayo la sahila la, haina mwisho. Ukiangalia huku maji, huku maji, huku maji, huku maji, hakuna mwisho. Fa idha dakhala alqalbu fi ghamaratihi, moyo ukiingia katika bahari hiyo, ghariqa, unazama bila shaka utazama. Faqalbun tamlikuhu alkhawatir ba'idun min alfalah mu'adhabun mashghulun bima la yufid. Moyo ambao unamilikiwa na mawazo, unamilikiwa na mafikra, ba'idun min alfalah, uko mbali moyo huo na fauz na kufaulu, uko mbali. Mu'adhab, na unaadhibiwa, na mashghulun bima la yufid, na unashughulishwa moyo huo na mambo yasiyokuwa na manufaa. Hebu angalia kiasi cha wakati ambao unapitisha katika nafsi yako na moyo wako na akili yako wakati unapofikiria mawazo kama hayo, kiasi cha wakati kiasi gani ambao muda huo na wakati huo lau ungeutumia fima yanfa, ungekuwa uko wapi? Ungelisoma vitabu ungefika wapi? Ungesoma elimu ungekuwa uko wapi? Ungefanya jambo linalofaa ungekuwa umefaidika kiasi gani? Kwa hivyo ni kwa sababu ya kwamba wakati umepotezwa katika hizi khawatir ambazo hazifai, moyo ukatumbukizwa katika bahari isiyokuwa na ufuo, ukazama katika bahari ya mawazo, fi bahri al-khayal, unazama katika bahari ya mawazo na unaanza kuadhibika katika bahari hiyo, kwa sababu umezama, unakunywa maji, hujui sasa, unatapatapa, hujui ushike wapi wala hujui uende wapi. Na huku wakati unapita Na umri wako unapita badala ya kwenda kufanya mambo ya manufaa. Kwa hivyo anasema Ibn Qayyim kupitia na maneno haya kwamba mawazo yale yakija, anza kufikiria jambo linalofaa. Jambo gani? Angalia pale karibu yako kuna kitu gani cha manufaa unaweza kukifanya. Kama unaona kuna kitabu cha kusoma, chukua kitabu usome. Kama kuna sharit islami unaweza kusikiliza ukapata faida, sikiliza upate faida. Kama kuna kazi unaweza ukaifanya ya manufaa, fanya. Kama umechoka na kusoma, vile vile ziko njia zingine nyingi za kwenda kujishughulisha Muislamu katika mambo yanayofaa. Toka nje, nenda kafanya mambo ya mazoezi, kafanya exercise, nenda jogging, nenda kacheze mpira na wenzako, nenda kafanya mambo ambayo yanakusaidia kimwili vile vile, unajenga mwili, unakuwa katika hali ya siha nzuri, badala ya kukaa kufikiria mawazo kama haya yasiyokuwa na manufaa. Al-ashir, na ya mwisho, anasema Ibn Qayyim anna tilka al-khawatir hiya wadi al-hamqa, wadi al-hamqa wa amani al-jahilin. Hayo mawazo yanayopita katika moyo wako, kaa ukijua kwamba ni bonde la watu wajinga, bonde la watu wajinga na watu wasiokuwa na elimu. Bonde lao, wana bonde zima pahali ambapo wao wote watu na fikra kama hizi wanakusanyika pahali kama hapo. Wa idha ghalabat ala alqalb, na inaendelea hayo mawazo yanamiliki katika moyo, yanapomiliki katika moyo yanafanyaje? Awrathathu alwasawis wa alqathu fil athari at-tawil, yanamletea waswasi, wasawis, unakuwa na wasiwasi wa kila aina na inakutia katika asr. Asr ni utumwa, unaingia katika utumwa mrefu usiokuwa na mwisho wake. Wako wanadamu leo Waislamu wengi ambao wamekuwa watumwa wa shahawati, abdun li shahawatihi, kullama nadathu shahwa istajaba laha, kila shahwa inapomwita yusimama kwenda kuitekeleza shahwa yake. Kila shahwa ikimwamrisha, shahwa ndio sayyid, wa huwa abd li shahwatihi. Shahwa inapomwamrisha fanya hivi, na yeye anaitekeleza. Simama fanya hivi, na yeye anatekeleza. Nenda pale fulani, anakwenda. Rudi hapa, anarudi. Abd, amemilikiwa na shahwa yake, na anaishi kama anavyosema Ibn Qayyim katika bonde la watu hawa hamqa, wasiokuwa na akili na watu ambao ni wajinga. Kwa hivyo ayuha alikhwa, tumemaliza hii sehemu ya pili. Huu ni mwisho wa sehemu ya pili ambayo ni wasawis ma yulqi ash-shaytan fi nafs, yale mambo ambayo shaitani anayeweka katika nafsi ya mwanadamu. Tumemaliza hiyo sehemu ya pili, na kwa sababu bado tunao wasaa na wakati, tunakwenda katika sehemu ya mwisho ambayo ni halqa ya mwisho, tunamalizia nayo darsa yetu inshallah hivi leo kama wakati utatoshea. Hii kidogo ni ndefu, kama itabakia inshallah tutaipelekea kesho siku ya mwisho inshallah taala, siku ya kufunga darasa. Twende katika waswasi ya aina ya tatu, ma yaqa'u fi nafsi min almubalaghati walihtiyat. Waswasi aina ya tatu ni waswasi ya yale mambo yanayopita katika nafsi ya mwanadamu yanayompelekea kuwa kupita kiasi katika ihtiyat. Ihtiyat kwa lugha ya Kiingereza ni precaution, inaitwa ihtiyat, yaani kuhakikisha kwamba umefanya kitu sawa, inaitwa precaution. Mwanadamu atakiwa saa zote ahakikishe kwamba mambo yake yako sawa. Wako wanadamu wengine ambao katika nafsi yake hiyo inapita kiasi, inakuwa mubalagha au inakuwa mubalaghun fi, na huo unaitwa ugonjwa wa wasiwasi. Kwa hivyo tuna watu ambao wanaitwa watu walio na maradhi ya wasiwasi. Hii ni wasiwasi aina ya tatu ambayo kwa hakika ni aina ya maradhi, na elimu ya science Inathibitisha kwamba hayo ni maradhi. Sasa hapa hivi sasa tutayazungumzia maradhi hayo. Yasikilizeni kwa makini, moja baada ya pili mpaka mwisho. Kisha kila wewe mwenyewe ukifika nyumbani ujiulize, haya maradhi ya wasiwasi mimi ninayo au sina? Kwa sababu unaweza kuwa unayo maradhi ya wasiwasi wewe hujui. Sasa hivi ukimuuliza mtu unao ugonjwa wa wasiwasi, mimi sina maradhi ya wasiwasi, niko sawa kabisa. Lakini kuna mambo mengi ndani ya haya maradhi ya wasiwasi yaweza kuwa wewe ulikuwa hujui kama unayo maradhi haya, ulikuwa hujui. Kwa hivyo sikiliza mazungumzo haya na maneno haya kwa makini. Haya maradhi katika lugha ya kitaalamu yanaitwa alwiswas au alwaswas alqahri. Alwaswas alqahri inaitwa jina lake namna hiyo katika elimu ya psychology. Lugha ya Kiingereza wanaita OCD kwa ufupi, kwa kirefu wanaita obsessive compulsive disorder. Maradhi ya wasiwasi, ugonjwa aina ya tatu, wasiwasi aina ya tatu. Haya, nini maana ya alwaswas alqahri? Nini maana yake? Tunabomoa hili neno katika matamko mawili. Tamko la alwaswas, katika neno alwaswas alqahri, waswas maana yake afkar wa suwar wa takhayulat mutakarrira fi dhihni al-insan bishaklin daimin la yastati'u as-saytarata 'alayha. Ni yale mawazo ambayo saa zote yanapita katika nafsi ya mwanadamu kila wakati, hana uwezo wa kuyazuia. Ghair marghubin fiha, ambayo hayatakiwi kuweko mawazo hayo. Mashubatun, ambayo yanafuatana mawazo hayo, biqalaqin au khawfin au shak. Mawazo hayo mara nyingi yanafuatana na aina ya hofu au aina ya wasiwasi au aina ya shaka. Hiyo ndio maana ya wasiwasi. Tamam? Kwa hivyo ni yale mawazo yanayopita katika nafsi ya mwanadamu, picha zinapita katika nafsi ya mwanadamu na akili yake, image na takhayulat, zile scenario ambazo binadamu anazitengeza katika akili yake. Yeye mwenyewe anazitengeza scenario, yani akae hivi apitishe scenario katika akili yake kwamba ashakufa. Mimi nishakufa, ikiwa mimi nakufa itakuwaje? Watu saizi wako hapo walia, watu walizana. Scenario hiyo katika akili yake kwamba ashakufa. Au scenario katika akili yake apeleka gari mara ashangonga mtu. Saa zote yamjia katika akili yake, apeleka mara ngonga, au mara ashagongwa na lori au ngongwa na kitu. Takhayul, suwar zinakuja katika akili yake, zinakuja zikiondoka bishaklin daim, ambazo mara nyingi zinafuatana na hofu. Anakuwa na hofu, enda kutawadha pale msikitini, pale pale pa kutawadha, aseme do mimi natawadha namna hii, mara njenteleze nianguke navundika meno. Sasa akitawadha pia atawadha yuogopa namna hii katika hali ya hofu akitawadha. Na shaka vile vile kama tutakuja kueleza huko mbele. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya waswasi. Alqahri maana yake sulukiyat mutakarrira lada al-insan limuqabalati tilka al-afkar amalan au ihtiyatan. Kwa hivyo hapa tuna mambo mawili, tuna waswasi ambazo ni picha na scenario, takhayulat zinakuja katika nafsi ya mwanadamu. Halafu tuna qahri. Qahri ni zile behavior ambazo zinafuata au zinafuatana na yale mawazo. Ukiwa na mawazo fulani utafanyaje? Ukiwa na mawazo fulani utafanya hivi. Ukiwa na mawazo fulani utafanya hivi. Ukiwa na mawazo fulani utafanya hivi. Kwa mfano, niwape mfano. Mathalan, kuna watu ambao ana wasiwasi, kila unapompa maji ya kunywa, yale maji aona kwamba maji machafu, hawezi kuanywa. Atakuuliza maswali 20. Yatoka ya maji kwenye tanki, tanki lipi? Twende kaonyesha hilo tanki liko vipi. Ndio hayo yale Yale maji. Hii glass unaiosha, ukimwambia unaiosha bado hajaridhika, mnaiosha, ayamwaga, enda ayosha mwenyewe ile glass mpaka yeye mwenyewe aioshe aridhike kuwa ni safi. Wasiwasi hiyo inaitwa qahri. Sasa ile behavior inayokuja kutokana na zile fikra ndio yaitwa qahri. Kwa hivyo tuna maneno mawili, tuna waswas, tuna na qahri. Tuko pamoja nafikiri ndugu yangu, ndugu zangu, kama mmepotea kidogo au mkwenda katika ule ugonjwa wa wasiwasi, tubakie hapa pamoja, tubakie pamoja, tuangalie huu ugonjwa aina gani na watu sampuli gani ambao wanao. Waweza kuwa una mtu nyumbani aliye na maradhi kama haya na mambo kama haya, yasikilize maneno haya kwa makini, uende ukamsaidia, ujue utakwenda kumsaidia kwa namna gani, kwa sababu mambo haya yanatokea, watu wengi hawajui kwamba ni maradhi na hawajui kwamba hii ni illa inamsibu mwanadamu. Kwa hivyo watu hawajui kuamiliana na mwanadamu anayefikiwa na matatizo kama haya. Watu wengine wanawadharau watu sampuli hii, wengine wanawatukana, wengine wanawagombeza. Wewe wacha wasiwasi wako wewe. Wewe sote wasiwasi wasiwasi, ondoa, wacha wasiwasi. La, hawaambiwi watu maneno namna hiyo. Kuna maneno ya kielimu ambayo wanafaa kuambiwa, kuna muamala sampuli fulani ambao wafaa watu hawa watu kuamiliana nao ili watoki katika sampuli hii ya wasiwasi iliyoko katika nafsi zao. Tuje katika alama a'rad. A'rad ni alama, symptoms za maradhi ya wasiwasi. Kwa hivyo tuna mambo mawili, tumesema tuna wasiwasi, tuna na qahri. Tuje katika alama za wasiwasi, kisha tutashika alama za qahri. Kwa tuanza na alama za wasiwasi. Alama za wasiwasi ni alama zipi? Alama ya kwanza, al-khawf min ad-danas, fear of contamination. Saa zote yeye ana hofu kwamba anachafuka, hawezi kusalimia hata mtu, na akimsalimia mtu pale pale aenda kuosha mkono, kwa sababu katika mawazo yake kwamba mikono ya watu yote ina bakteria. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli, lakini yake yeye imezidi. Akisalimia mtu aosha mkono, akimsalimia aosha mkono namna hiyo, kwa sababu ya ile fear alionayo, hataki mkono wake uwe na bakteria. Tamam? Haya. Au aweza kuweka handkerchief pale au kitambara, ukimsalimia kusalimia na handkerchief. Mbona unisalimia na handkerchief? Ah, basi tu mimi siwezi kusalimia watu na mikono namna hii. Kunywa maji kama nilivyoelezea vile vile, kutawadha, mambo mengine kama haya. Ana wasiwasi mkubwa kabisa, wasiwasi mkubwa. Pale nyumbani anapata shida, watu wanakunywa maji, atia maji mtu kutoka kwenye jagi, atia kwenye glasi, bismillahir rahmanir rahim, na maji ashamaliza. Yeye atakuwa ile maji ayaangalie kwanza, atizame, halafu ayaweke chini ya taa, ailete karibu namna hii. Kama kuna ile magnifying glass, alete magnifying glass aiangalie ndani kama iko sawa ama iko sawa. Wasiwasi mkubwa, wasiwasi mkubwa. Hiyo ya kwanza, fear, khauf mina ad-danas, kuwa na wasiwasi na kuwa na hofu ya kutochafuka, kwamba kila kitu ni kichafu. Alama ya pili, fear of harm, khauf min ad-darar. Saa zote yeye ana hofu ya kudhurika. Hakuna wakati mzito kama wakati anapofika pahali ataka kufanya kitu yuogopa, ataka kushuka ngazi aogopa sije akaanguka mpaka kule chini akavundika mikono na miguu na meno. Asimama pale ashuka ngazi moja moja, a'udhu billahi minash shaitani, bismillah, moja, a'udhu billahi minash shaitani, bismillah, kisha anshika ukuta namna hii, ana wasiwasi. Gari akipanda matatu, akipanda, kama ni ajali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ashaandika. Bora Muislamu awe yeye mwenyewe yuko ni mwangalifu na anafuata zile kanuni za kimaisha zinavyotakiwa, basi yale mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua anayapeleka vipi. Lakini haya au hii ni alama ya maradhi ya waswasi. Kila kitu yeye ana hofu juu yake, kila kitu. Hata akifungua mlango hivi, akifika nyumbani aogopa kufungua mlango, sasa sije nikafungua mlango ndani kuna mwizi.
Sasa akae pale mlangoni asome dua, asome dua, a'udhu billahi minash shaitani. Wengine wapiga simu wasema kuna aya katika ile sura Yasin, ukiisoma kama kuna mtu muovu ndani au pahali huwa hawezi kukudhuru. Aya gani? Yasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yusoma ile aya mara 20. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan, alafu ndo afungue mlango aingie. Hofu anayo. Tayib, alama nyingine ni alama ya kupoteza vitu. Alama ya kupoteza vitu. Habebi funguo, habebi simu, habebi wallet, kipochi, habebi lolote. Atembea hivi hivi tu yeye. Kipochi chako kwa wapi? Mimi sibebi kipochi. Kwa nini? Na wasiwasi bana, atapoteza. Maradhi. Maradhi. Kuna watu wengine hawabebi vitambulisho kabisa. Mbona wewe una kitambulisho bana? Mimi naogopa bana. Unajua nina maradhi, mara tushapoteza namna hii. Funguo na nini vitu kama hivi. Na pengine kweli akibeba funguo tu, siku amebeba funguo ishapotea huo funguo. Ataweka pahali haujui uko wapo funguo. Kama ni kipochi, kama ni simu, yamsumbua. Maradhi, wasiwasi. Maradhi ya wasiwasi. Tamam? Naam. Ndio maana kuna watu wengine wafunga simu hapa kwenye shingo ili isipate kupotea. Funga hapa kwenye shingo namna atembea nayo simu yake anaifunga kwenye shingo au kipochi au mambo mengine kama. Lakini hii ni khauf min al-khawf min al, zote ni khauf. Kwa hivyo kwanza tumeanza na khauf min madha? Al-khawf min ad-danas, thumma al-khawf min ad-darar. Sasa hii ni khauf min at-tadyi'. Ana hofu ya kwamba saa zote atapoteza vitu. Hii alama hiyo ya wasiwasi. Maradhi haya ni maradhi, si mambo ya kawaida. Haya ni maradhi ya wasiwasi yako katika nafsi za baadhi ya wanadamu. Tayeb. Maradhi mengine, alama nyingine, al-khawf min al-kufr wa dukhul an-nar. Hofu ya kukufuru na kuingia motoni. Hapa takamwe mwangalifu. Mwanadamu Muislamu atakiwa aishi baina al-khawfi war-raja. Hiyo yatakana kwa Muislamu katika mlango wa aqida. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu, al-khawf war-raja kwa Muislamu inakuwa ni kama janahai tayr, kama mbawa mbili za ndege zinakwenda pamoja. Ndege hawezi kupaa katika anga akatembea kule juu na mbawa moja, haiwezi. Anakwenda na mbawa mbili. Mbawa moja ni ya khauf na nyingine ni raja, zinakwenda pamoja. Hiyo ni aqida ya Muislamu, yatakiwa hivyo. Sasa mmoja ikizidi mwingine ni makosa. Wako baadhi ya Waislamu ambao khauf inazidi raja, inaizidi ile raja. Raja ni matarajio mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakutia peponi. Khauf ni hofu kwamba Mwenyezi Mungu yaum al-qiyama atakwenda kukuadhibu. Zote hizi Muislamu atakiwa awe nazo. Kwa ushahidi wa aya katika surat Al-Hijr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna rabbaka shadidul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Hii haiko Hijr, hii katika sura nyingine kile Maida. Iko nyingine katika Hijr inasemaje? Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Zimekwenda pamoja. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Hiyo mbawa ya kwanza, mbawa ya raja. Inakuja alafu mbawa ya hofu, wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Kwa hivyo usije wewe ukafikiria Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim peke yake ukasahau kama Mwenyezi Mungu yuadhibu. La. Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, lakini ukicheza anakuadhibu. Na usidhani Mwenyezi Mungu aadhibu peke yake hana rahma. La, Mwenyezi Mungu aadhibu na wakati huo huo ana rahma. Sasa ugonjwa huu unakuja wakati Muislamu anaghilibu upande wa hofu. Yeye saa zote yuko katika hofu kwamba atakufuru. Hofu yuko kwenye kufuru. Ndipo pale ukaona watu saa zote uliza uliza, mimi shekhe sijakaa na kufuru tu bwana. Mimi umfanyaje hata unkufuru bwana? Mimi leo naamka na janaba kisha nikaswali, nikasahau kama na janaba.
Ikawa ninakufuru. Atukiswali kama usahau na janaba utakuwa umekufuru. Hofu kubwa kabisa ya kukufuru na hofu ya kuingia motoni. Saa zote yeye ana wasiwasi kwamba aweza kuingia motoni. Hana katika akili yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumtia peponi. Hofu kubwa hiyo anayo, yamsumbua saa zote. Saa zote yeye katika akili yake kwamba ankufuru. Saa zote katika akili yake kwamba pengine si Muislamu. Ana wasiwasi kama Muislamu mimi au si Muislamu. Mimi naweza kuwa dawa, mimi naweza kuwa tankafiri, mimi naishi tu. Mimi naweza kuwa kafiri mimi dawa. Apiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Siku ya pili tena yake hivyo hivyo, shetani afanya kazi yake namna hiyo. Na vile vile kuingia motoni. Akilala hivi au na moto, akiamka au na moto, moto tu yaja katika moyo wake au na moto. Alama nyingine, hatumaliza hofu. Zote hizo zilizopita ni hofu. Al-khawf min ad-danas, al-khawf min ad-darar, al-khawf min at-tadhi' wal-khawf min al-kufr wa dukhul an-nar. Sasa tuje katika shaka. Huyu alama yake vile vile ni shaka. Ana shaka fi umuri dunya wa din. Ana shaka katika mambo ya kidunia na mambo ya kidini, yeye saa zote ana shaka. Moja katika alama kubwa ya shaka, switch za taa. Ajua kila siku azima taa fulani zatakaniwa zizimwe, alafu alale. Yuko katikati ya usingizi wa amka, do zile taa nazizima za jikoni ama sikuzizima. Yuatoka avaa kikoi chake enda mpaka jikoni, enda angalia taa anaizima ama kumbe anaizima, wasiwasi tu. Taa nzizima kama kawaida, wasiwasi, taa zimewashwa au zinzimwa. Leo ni mfano moja wa shaka. Shaka vile vile katika mambo ya dini. Mtu yatawadha, baada ya kutawadha akae nusu saa, mara ishamjia, ule udhu bado huko ama ushatanguka? Udhu mimi nafikiri sina, enda tawadha tena. Au ametawadha atoka nyumbani aje zake msikitini, akipita hivi barabarani anaona pengine anaona msichana, anaona mwanamke, anaingia na wasiwasi, ule udhu aweza kuwa unatanguka, arudi tena aenda kutawadha. Nani anakuambia ukiangalia mwanamke udhu umetanguka? Ana shaka ule udhu sijui huko ama ushatanguka, kutawadha. Ashamaliza kutawadha, mara ajiuliza, lo, lakini ule mkono wa kulia upande huu mimi nauosha ama sikuosha? Ashikashika namna hii, aona hajaosha bado, yarudi tena kutawadha. Shaka, shida kubwa. Amemaliza kuoga, pengine ameoga janaba, akifika ndani nyumbani ashavaa nguo, yuatoka, mara yaja kwenye akili yake, kule nyuma ya sikio ulikuwa hujaosha bado, nyuma ya sikio. Yurudi nyumbani, nyuma ya sikio hujaosha, atoa tena nguo mara pili, enda oga tena mara pili. Shaka kubwa, matatizo haya. Haya, wale walio matatizo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee. Matatizo mazito, matatizo mazito sana. Iko katika sala kama mtakavyokuja kuona kule mbele, Ibn Qayyim atataja haya. Waswas nyingine inaitwa al-inaya al-mufrita. Al-inaya al-mufrita, lugha ya Kiingereza inaitwa over concern. Kila kitu ataka kiwe pahali pake, mpaka mambo yasiyokuwa na maana, kila kitu kikae pahali pake namna hii. Ukimwekea chakula lazima umwekee chakula kwa design fulani. Sio kama tunaelewana? Ile chakula kinachowekwa pale mbele yake kikae kile chakula kwa design fulani. Sahani hii, alafu hii sahani yaja yakaa hivi na hii yaja yakaa. Ukija ukikosea tu namna hii, ole wako. Na hicho chakula hawezi kukila. Hawezi. Kwa sababu ya over concern. Ameingia nyumbani, viatu kimoja kimelekea hivi, kingine kimelekea hivi. Lakini vinkaa juu ya ile meza, ile kabati la viatu viko ndani kule. Yeye ameingia, ule wasiwasi wake lazima vikae viatu vote vielekee hivi, vimlekee yeye. Aingie pale aanze kiatu kimoja baada ya kingine, geuza hivi, geuza hivi, geuza hivi. Shida kubwa, inaya ya hali ya juu, mufrita, pita kiasi kabisa, kwamba kila kitu kiwe pale pake. Haya, na Sheikh Ali. Hii si perfection. La la la. Over concern. Over concern ni illa. Over concern ni illa.
Perfection inatakikana. Perfection ni inaya. Ukiongeza mufrita ni ugonjwa. Muislamu atakiwa awe na inaya. Inaya katika mavazi, inaya katika nyumba yake, unaipanga nyumba yako vizuri, unakuwa organized, unakuwa katika order fulani, unatakuwa Muislamu. Hii ni yote ni katika jumla ya mafundisho ya Kiislamu. Muislamu atakiwa awe nayo. Lakini ikipita kiasi inakuwa ni shida. Ikipita kiasi inakuwa ni shida. Tayeb. Haya. Akiingia nyumbani akifungua kabati lake, akiona shati moja limetoka nje hivi, nguo zote yazitoa. Kwa sababu ashaingiwa na ile wasiwasi kwamba hizi nguo pengine kuna mtu ameweka kitu hapa ndani. Azitoe nguo zote tena, alafu aanze tena kuzipanga mara pili, moja baada nyingine. Achukue masaa matatu manne hapo ayamalize. Haya, twende mbele. Nyingine ni afkar jinsia munharifa. Fikra za jins za shahwa ambazo zimpotoka, ziko wrong side. Fikra za shahwa ambazo zenda wrong side, haziko katika mstari wa sawa sawa. Sijui kama tuelewa na maneno haya. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba na shahwa. Hilo hakuna anayeweza kulikataa. Zuyina linnasi ish hubbu shahawat. Kisha Mwenyezi Mungu akaanza kutaja. Kisha akasema minan nisa'i wal banina. Kwa hivyo shahwa ziko, Mwenyezi Mungu amemuumba nazo mwanadamu. Lakini shida ya huyu tuliye naye hapa mwenye haya maradhi ni kwamba shahwa zake za mambo ya matamanio yameelekea wrong direction. Na kwa wrong side. Watu waenda hivi, yeye yuenda njia nyingine. Si kama maneno haya yanaeleweka lakini. Sheikh Ali, umefahamu haya maneno? Haya. Au nielezee tena paka ndani? Mshaelewa nafikiri. Haya, watu waelekea hivi, wewe enda njia nyingine. Naam, opposite kabisa. Opposite kabisa. Ni ugonjwa huo. Ni kama mlikuwa hamjui kama ni ugonjwa huo, ni ugonjwa. Moja katika alama za ugonjwa wa waswas al-qahri, kwamba fikra zake za matamanio na shahwa zake za jinsi zimeelekea kombo, haziko sawa, haziko right direction, haziko right direction. Haya, naona saa zangu zishafika pale, zimekomea. Nafikiri tusimame hapo kwa sababu ya wakati, saa 11:30. Tutakuja kukamilisha kesho insha Allah taala, palipo na majaliwa.